Elie Mpanzu, Eli anachanganya milioni kutoka nafasi, Elie Mpanzu kapasi ndani huku mpira ambao anatoa nje. Naambiwa ni kona. Nazungusha ule mpira ndani kwenye nafasi ya Zaheda, ile jaza ndani. Rushine De Reuck anaufungua msimu kwa wekundu wa Msimbazi. Kona safi kabisa, Jean Charles Ahoua anakwenda juu akitazama kwa macho yote mawili ule mpira. 19-20. Alitazama mchezo, akatazama mpira, akazungusha kichwa na kupeleka mbali kabisa kwa Fadhili Kisunga. Wanakwenda kutangulia. Alikuwa huru, alizungusha tu kichwa chake kile mpira ambao unakwenda kupokelewa kwenye net. Rushine De Reuck ndio jina ambalo linasoma kwenye jezi yake. Shomari Kapombe, Jean Charles Ahoua anatikiwa Shomari Kapombe. Lamela anakwenda kuweka mguu lakini anauwai tena, kinaondosha Jackson Shiga. Kagoma ameingia tena, Yusuf Kagoma, Kagoma Yusuf anamtengea kwenye nafasi ya Wa! Lia huku unasimulia, muda utoshi. Fountain Gate hawaamini ambacho wanakiona. Asisti ni ya Yusuf Kagoma, aliweka mwili lakini hakuziba mpira, akaingia Yusuf Kagoma the Terminator katikati, akatazama mpira akamtengea Jean Charles Ahoua na kaandika bao la pili. Alipita katikati yao kama anakwenda Galilaya. Yusuf Kagoma akatazama wapi aweke mpira, akamwona Jean Charles Ahoua kwenye telescope yake. Mpira kwenye bao la kwanza lilofungwa na Rushine De Reuck. Wameanza kona fupi, Elie Mpanzu, Eli anaingia mwenyewe, Mpanzu anaweka pasi ya chini chini ndani kwenye nafasi, Sowah! Ule mdundo wa ngoma mliotaka kusikia, ngozi yake sasa imewambwa. Simba mweusi Jonathan Sowah anafungua kaunti ya mabao katika mechi rasmi za wekundu wa Msimbazi. Alichekecha the Catalyst Elie Mpanzu, ikamkuta Jonathan Sowah kwenye nafasi, akaikamilisha mission yake. Mission accomplished kwa Jonathan Sowah. Bao la kwanza kwa upande wake yeye, lakini chuma cha tatu kwa Simba. Simba mweusi